Karibu mtazamaji wa Mangoto TV katika Mangoto Updates, na leo hii tukiwa na taarifa inayosema ya kuwa kilimo kukua kwa asilimia 10 ifikapo 2030. Serikali ya Tanzania imejipanga kuhakikisha sekta ya kilimo inakuwa kwa asilimia 10 kutoka asilimia 5 ya sasa, huku ikiitaka Benki ya Maendeleo ya Kilimo nchini TADB kutoa mikopo kwa wakulima na wafugaji ili kufikia malengo hayo. Hayo yameelezwa jana Alhamisi Novemba 24 ya mwaka 2022 na Makamu wa Rais wa Tanzania Dr. Philip Mpango wakati akifungua maadhimisho ya pili ya wiki ya huduma za fedha kitaifa kwenye viwanja vya Rock City Mall huko Mwanza. Akizungumza baada ya kukagua banda la TADB, Dr. Mpango alisema benki hiyo ilianzishwa kwa makusudi ambapo taifa linahitaji utaalamu wao uweze kusaidia kunyanyua kilimo. Tunanukuu, tuna malengo makubwa kufikia mwaka 2030. Kilimo kikue walau kwa asilimia 10. Kwa sasa tuko asilimia 4 mpaka 5. Tunahitaji mtaji na utaalamu kwenye kilimo, kwa hiyo tafuteni njia za kukinyanyua kilimo kwa haraka kwa sababu watu wetu wengi wako kwenye kilimo, alisema Dr. Mpango. Akiongezea, idara yenu ya utafiti mkafanye kazi zaidi, ni namna gani mtakuwa na madirisha ya kusaidia wakulima wadogo, wakubwa na wafugaji, kwa sababu tunahangaika huko kwenye mabenki mengine riba ya asilimia 9 bado iko juu mno. Natarajia benki hii iwe ya kwanza. Mkurugenzi wa TEHAMA kutoka Benki ya Maendeleo ya Kilimo nchini TADB, David Nghambi, alisema wametoa mkopo wa shilingi bilioni 250 kwa ajili ya kilimo, huku shilingi bilioni 15 zikitolewa kwa mikopo ya Faidika, ambapo wameahidi kuyafanyia kazi mapendekezo ambayo yametolewa na makamu wa rais. Katika hatua nyingine, Dr. Mpango aliipongeza Benki Kuu BOT kwa kusimamia uchumi na kuhakikisha sekta ya fedha ambayo ni nyeti na mtambuka inafanya vizuri, huku akiitaka kuipa kipaumbele sekta ya kilimo ambayo inajumuisha idadi kubwa ya wananchi. Tunanukuu, BOT muendelee kusimamia baadhi ya mageuzi ikiwa ni pamoja na kuhakikisha huduma za fedha zinafika ngazi ya vijiji, kuwalinda watumiaji wa huduma za fedha, lakini wananchi wetu wengi wako kwenye kilimo, msimamie haya, mkicheza nyinyi madhara yake kwenye uchumi ni makubwa, alisisitiza Dr. Mpango. Na hiyo ilikuwa ni habari inayohusiana na ziara ya Dr. Mpango huko jijini Mwanza, ambapo aliweza kugusia swala la serikali ya Tanzania kujipanga kuhakikisha sekta ya kilimo inakuwa kwa asilimia 10 kutoka asilimia 5 ya sasa hivi. Na kufikia hapo sina la ziada katika Mangoto Updates. Jina langu ni Ahmad Jaribu, tukutane wakati mwingine.